Wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliambia shirika la habari la ABC kwamba mkutano wa Rais Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin uliofanyika Alaska ulimpa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kile alichokitaka. "Ni aibu kwamba Ukraine haikuwepo kwa sababu nadhani Rais Trump alimpa Putin kile alichokitaka," Zelensky alisema na kuongeza kuwa alitaka sana kukutana na Rais Trump na nadhani Putin alifikia hilo na hiyo ni aibu. Zelensky alifanya mahojiano na mwandishi mkuu wa masuala ya kimataifa wa ABC News Martha Raddatz siku ya Ijumaa ambayo yalitangazwa kwenye kipindi cha ABC News wiki hii. "Putin hataki kukutana nami, lakini anataka kukutana na rais wa Marekani ili kuonyesha kila mtu video na picha za uwepo wake," Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema. Akizungumzia uwezekano wa kukutana na Putin, Zelensky alisema kuwa rais wa Urusi alikuwa ametoa masharti ya mkutano huo ambayo hangeweza kuyakubali na kwamba Putin alikuwa akicheza michezo na Marekani. Alisema atakutana nawe kama atakuja Moscow, Raddatz alimwambia Zelensky. Zelensky alicheka. "Anaweza kuja Kiev," alisema na kuongeza, "Siwezi kwenda Moscow wakati nchi yangu inapigwa na roketi na mashambulizi ya kila siku." Raddatz alipouliza ni nini angechukulia kuwa ushindi kwa nchi yake, Zelensky alijibu kwamba ni kuishi kwa Ukraine. "Lengo la Putin ni kuikalia Ukraine," Zelensky alisema na kuongeza kuwa Putin hakika anataka kuchukua kabisa. Kwake huo ni ushindi, na hadi afanye hivyo, ushindi uko upande wetu. Kwa hivyo kwetu kuishi ni ushindi, kwa sababu tunaishi kwa kuhifadhi utambulisho wetu, nchi yetu, uhuru wetu, alisema Zelensky, mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.